Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo wakati wa kupokea mitambo hiyo katika kata ya Magunga, katibu tawala wa wilaya hiyo Mheshimiwa Raheli Muhando amesema serikali imesikia kilio cha wananchi wake juu ya kero ya maji iliyodumu kwa muda mrefu.
Tu kwamba kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Korogwe, dada yangu Jokate Mwegelo, kwanza kabisa wananchi wa Korogwe ni vyema wakatambua mchango mkubwa wa serikali, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kipekee kabisa ndiye aliyewezesha kwanza kabisa survey ya kupointi yale maeneo ambayo yanatakiwa kuchimbwa visima. Alifanya hizo juhudi kwa kuwasiliana na wizara, lakini vile vile bila kumsahau Mheshimiwa mbunge. Mbunge amekuwa msumbufu wa heri. Unajua kuna mbunge anaweza akawa msumbufu, lakini usumbufu wa Mheshimiwa mbunge wa Korogwe mjini kakaangu Kimea, Dr. Kimea amefanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wake katika jimbo la Korogwe mjini wanapata huduma ya maji, na ndio imekuwa kelele kubwa sana katika jimbo lake la Korogwe mjini. Serikali tuhakikishie, tunafahamu kero iliyopo Korogwe ya maji, hasa Korogwe mjini, na hii inatokana kwanza kabisa na uchakavu wa miundombinu, kwa sababu miundombinu ipo ya siku nyingi sana, lakini vile vile Korogwe imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Unapozungumzia Tanga huwezi kuiacha Korogwe. Korogwe imekuwa ni kitovu cha biashara, lakini Korogwe imekuwa ndiyo njia kuu ya uwekezaji na mambo mengi. Kwa hiyo Korogwe imekuwa kubwa sana kifursa na watu wamehamasika sana katika maendeleo. Tuishukuru serikali kipekee. Tumekuwa na miradi mbalimbali ya maji ambayo inaletwa katika wilaya yetu na imekuwa ikitekelezwa, lakini tunasema vile vile changamoto hizo nilizozitaja zote tumefikisha hapa.
Pia Mheshimiwa Rahel ameshukuru Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa kuwapatia mitambo hiyo itakayosaidia kutatua changamoto ya maji wilayani humo na kuongeza kuwa mitambo hiyo itafanya kazi kwa muda wa siku 21 kwa wastani wa siku 3 kwa kila kisima.
Lakini kipekee leo tumepokea hiyo mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa visima 7 katika wilaya yetu ya Korogwe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri amefanya ziara 3 katika wilaya yetu ya Korogwe na amekaa na mamlaka zote za maji kuzungumzia na kuzungumzia juhudi za serikali, lakini kusikiliza kero ya maji kutoka kwa mamlaka za maji Korogwe mji na vijijini. Kwa hiyo tuseme kwamba waziri amesaidia kwa kiwango kikubwa sana kufika kwa hii mitambo. Tumekuwa wasumbufu sana kumkera kwamba tunahitaji maji, tunahitaji mitambo kwa wakati huu ambapo kuna kiangazi. Tuna miradi mingi ya maji mserereko kutoka milimani na kadhalika, lakini nafikia mahali hayo maji hayatoshi, tunahitaji visima. Kwa hiyo kilio cha serikali kwa wananchi wake kimesikika. Leo tumepokea mitambo itakaa zaidi ya siku 21. Hatutaruhusu hii mitambo itoke mpaka tuone maji katika mji wa Korogwe. Maji yametoka kwa miradi ambayo tumesema tunahitaji visima 7. Korogwe mjini, namaanisha jimbo la Korogwe mjini kwa Dr. Kimea tutapata visima 6. Na jimbo la Timotheo Mnzava Korogwe vijijini yeye atapata kisima kimoja maeneo ya Kwasunga. Kwa hiyo niseme kwamba tunaishukuru sana serikali, hakika tunaishukuru. Wananchi wa Korogwe hawana cha kusema, wataendelea kuipigia magoti serikali, wataendelea kuisemea serikali kwa jitihada hizi za kupunguza kero ya maji katika mji wa Korogwe. Hivyo tunasema sisi serikali ya Korogwe hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru mama. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea hii mitambo, kuchimbiwa visima 7 kwa siku 21. Tunasema wapo wenye maeneo mengi wanahitaji, lakini tukasema tunashukuru Rais kwa sababu ametuletea mitambo hii, na tumesema mama, hii mitambo tutabaki nayo siku 21 mpaka tuhakikishe wananchi wa Korogwe wanapata maji.
Mkurugenzi wa mamlaka ya maji Korogwe ndugu Sifaeli Masawe amesema visima hivyo ambavyo vitachimbwa katika kata ya Mtonga, Masugulu, Magunga, Kilole, Odikorogwe pamoja na Kwasunga vitasaidia kupunguza kero ya maji ndani ya wilaya hiyo, hasa halmashauri ya mji wa Korogwe kutokana na vyanzo walivyokuwa wakitegemea kukauka kutokana na ukame.
Hapa tupo kwa ajili ya kupokea mitambo wa kuchimba visima. Tunatarajia kuchimba visima 6 kwa maana eneo la halmashauri ya mji wa Korogwe. Tutakuwa na visima maeneo hapa panaitwa Mbeza Mawe, tutakuwa na kisima eneo la Kwasemangube, eneo la Makwei, lakini tutakuwa na kisima eneo la Kilole. Of course ni Majengo, lakini kinajulikana kama kisima cha Kilole. Lengo ni kwamba tuweze kuhudumia eneo la kata ya Bagamoyo pamoja na Majengo. Lakini vile tutakuwa na kisima kingine kitachimbwa Eneo la Manzese kwa ajili ya kuhudumia wakazi wa Bagamoyo pamoja na wakazi wa kata ya Kilole. Tunatarajia kuchimba kisima kingine eneo la kwa Mkole ambalo hili ni purpose kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mtonga. Kwa hiyo tutakuwa na visima sita kwa eneo la mjini, lakini hivi visima vyote vinachimba lakini kwa jitihada za Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Dr. Alfred Kimea, lakini aliweza kupambana kumuomba Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Hamidu Jumaa Aweso aweze kutuletea mashine kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Kwa hiyo tumepata visima sita. Tunaamini kwamba kwa kuweza kutekeleza visima sita tutapunguza changamoto kubwa ya kiangazi ambayo imetukuta mwaka huu. Tumekuwa na chanzo ambacho tunakitegemea zaidi ambacho kinatumia maji ya mtiririko, lakini kimekauka. Kwa hiyo suluhisho lake ni kuchimba visima, tutumie maji ya chini ya ardhi. Haya yote tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliwezesha kununuliwa kwa mitambo ya kuchimba visima 25 kwa maana kutumika kwa nchi nzima, ambapo moja hiyo mitambo ni huu mmoja hapo ambao tunauona hapa ambao utaanza kazi ya kuchimba kisima hapa ni eneo la Mbeza Mawe. Tunachimba maeneo kama haya ili kuendelea kuwa na huduma endelevu. Maana ukimaliza kuchimba ilikuwa ni swala kuunganisha na miundombinu iliyopo, wananchi waendelee kupata maji badala ya kusubiria kuanza kuendelea na majenzi mengine huku visima vipo. Kwa hiyo ni lengo kubwa la kuja kuchimba hapa. Tukishachimba tuunganishe, tufunge pampu, wananchi waendelee kupata huduma ya maji.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Dr. Alfred James Kimea ameipongeza serikali kwa jitihada hizo, huku akiwataka wananchi kutunza miundombinu ya maji ili kuepuka adha ya ukosefu wa maji isiyo ya lazima.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya wananchi wa Korogwe, wanasema asante sana. Lakini pia ni washukuru viongozi wenzangu wa chama na serikali, kuanzia Mheshimiwa DC Dasi, lakini pia viongozi wa chama, mwenyekiti wangu Nyakusagila na katibu wetu Mluge, kwa jitihada zao ambao na ushauri wao mkubwa ambao wananipatia mimi kuhakikisha kwanza tunatekeleza ilani vizuri, lakini tunakizi matakwa ya wananchi wa Korogwe. Tatizo letu kubwa kwenye mji wetu wa Korogwe ni maji, na leo tumeona mitambo hii. Kwa hiyo ni jitihada sio za kwangu mwenyewe, lakini mimi pamoja na viongozi wetu wote wa chama na serikali. Tunaomba mtumie fursa hii kuwapa habari watu wa Korogwe kwamba ule mwarobaini dawa ya changamoto imefika. Tunaamini kabisa tutatatua kwa kiasi kikubwa sana changamoto ya maji kwenye mji wetu wa Korogwe kwa kipindi hiki. Kimsingi nataka niwasihi wananchi wa Korogwe kwamba miradi hii ni ya kwetu sote sisi na itatunufaisha sisi na kizazi kijacho. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna jukumu la kuilinda kwa kiasi kikubwa sana, kuhakikisha inafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Pasipatikane mtu hata mmoja ambaye ataihujumu miradi hii ambayo imepatikana kwa fedha nyingi na fedha za wananchi na fedha za walipa kodi. Lakini pia watumie miradi hii kuelezea juhudi na jitihada za rais wetu. Yeye ndio kila kitu, ndio yuko pale, ana mipango ya nchi hii na anatuletea sisi.
Mwenyekiti wa CCM Korogwe mjini ndugu Tobias Mgota amesema.
Awali ya yote namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kuleta mitambo kwa ajili ya kuwatua kina mama ndoo kichwani. Na niseme kwa namna ya pekee kabisa, ni Korogwe itakuwa ni miongoni mwa wilaya za kwanza kabisa kupokea mitambo hii kwa ajili ya kupata huduma ya kuchimbiwa visima vya maji. Lakini pongezi za pili nizipeleke kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Juma Aweso, amekuwa muungwana na msikivu, na hapa tumepata changamoto ya kiangazi ambacho kimepelekea vyanzo vyetu vya maji kupungua na kuleta shida kwenye mji wa Korogwe kwenye upatikanaji wa maji. Hii ni jitihada ya Mheshimiwa mbunge wetu wa Korogwe mjini, Mheshimiwa Dr. Alfred Kimea. Kwa hiyo wote kwa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais tunawapongeza sana kwa jitihada kubwa wanazozifanya. Na hapa tunathibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi kipo imara na kinaendelea kusikiliza kero za wananchi na kinatatua kwa wakati. Waendelee kukiamini, kinafanya mambo makubwa na kwa wakati. Mimi ninaamini shida ya maji kwa mji wa Korogwe kama haitaenda kumalizika basi itaenda kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Tunapokuwa tumepewa nafasi ya kuchimbiwa visima kama hivi, tuvitunze hivi vyanzo vya maji, kwa sababu ukivitunza vyanzo vya maji navyo vitakutunza, kwa sababu maji ni uhai.
Aidha, baadhi ya wananchi wa Korogwe wameshukuru serikali na kuahidi kuitunza miundombinu hiyo.
Kwa jina naitwa Lilian Marawiti. Kwa kweli hapa tuna shida, tuna changamoto kubwa ya maji sana. Yaani tunapata shida kweli. Tunaamka saa 10 ya usiku, tunachota maji kwenye madimbwi ili tupate maji ya kunywa. Saa nyingine watoto wanaumwa na matumbo, saa nyingine tunashindwa kupata tu maji ya kunywa. Kwa hiyo inabidi kama mama uamke saa 10 ya usiku ukatafute maji, hapo watoto wanakusumbua na kila kitu ni maji. Kwa hiyo tunapata shida kweli. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kama wameamua kuja kutuchimbia visima, watuchimbie vizuri ili tuweze kupata maji masafi na salama.
Jina naitwa Mwanaisha Masako. Tunashukuru sana kutokana na hili swala la maji. Kila siku akina mama wanahangaika na maji. Tuna zaidi kama mwezi tulikuwa tujapata maji kwenye kata yangu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kuona hapa huu mtambo umeingia. Najua sasa tumewakomboa kina mama. Maana hii shida kubwa, baba yeye anajua kuoga, lakini mwenye kuhangaika siku zote ni mama. Kwa hiyo kufikia stage hii, yani ninashukuru, nashukuru mpaka nashindwa kumwambia. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ni mwanamke na anajua ni nini anachotuhangaikia. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana, pamoja na mheshimiwa wetu mbunge kwa jitihada zake, Mheshimiwa Kimea. Kwa hiyo
Kutoka hapa kata ya Magunga, eneo la Mbeza Mawe, ambapo mitambo hii imepokelewa na viongozi wa serikali ya wilaya ya Korogwe pamoja na chama. Mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.